Ni siku ya Jumapili asubuhi ya leo, nikiamini ya kwamba mtazamaji wangu umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa umeshuhudia baraka zake Mwenyezi Mungu za aina mbalimbali. Basi ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweza kutunyunyizia hizo baraka na tukaweze kuzipokea hata kabla hatujafika kanisani. Karibu tubarikiwe pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, na kualika tena kwenye neno la Mungu ili kwa tukaweze kubarikiwa pamoja. Leo ikiwa ni Jumapili, na kuandaa kabla hujaenda kanisani, ili kwamba ukaweze kwanza kubarikiwa na ili neno la Mungu, na tukaweze zidi kuendelea pamoja na ujumbe wa neno la Mungu. Kabla hatujalipokea neno la Mungu, tukapate kwanza kuomba. Ewe Bwana Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na vyote vilivyomo katika dunia, ninakuomba Bwana Mfalme ukatusaidie na ukatulinde, na ukazidi kuwa pamoja nasi Bwana Mfalme uishie milele. Tunapoendelea kukumbuka upendo wako jinsi ulivyo ndani ya maisha yetu, na Bwana Mfalme ukazidi kutupatia rehema na nguvu zako, ili kwamba Bwana tukaweze kulipokea neno lako kulingana na mapenzi yako. Ewe Bwana, tulinde na utuongoze, msaidie mtazamaji wetu ili kwamba akaweze kuwa na nguvu zako za kuendelea katika maisha. Na wale ambao wamekosa tumaini, Bwana watie tumaini. Wale wamekosa chakula, Bwana wapee chakula. Wale wamekosa amani, wapee amani, sababu wewe ndiye mfalme wa amani. Uwe pamoja nasi na utulinde na utuongoze kwa mambo yote, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua mlango ni ule wa kwanza mstari wa 9. Yoshua mlango ni ule wa kwanza mstari wa 9, na mada yetu ya leo ni kwamba tusiongope bali tuwe hodari. Tusiongope bali tuwe hodari. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Je, si mimi niliye kuamuru usiongope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Basi mpenzi mtazamaji, hii ilikuwa ni baada ya mtumishi wa Mungu Musa kuaga dunia. Mungu alimuinua Yoshua mwana wa Nuni ili kwamba akaweze kuliongoza taifa la wana wa Israeli kuweza kumiliki ule mji wa ahadi. Na kulifika wakati Yoshua akawa ni kama anasinzia, lakini neno la Mungu likamjia kwa nguvu, na Mungu akasema, si je mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Mara kwa mara tunakuwa hatuna nguvu ya pengine ya safari yetu ya Kikristo ama katika maisha yetu ambayo tunayatenda mambo yale ambayo tunatenda tukiwa katika ulimwengu huu. Na wakati mwingine tunavunjwa moyo na tunakuwa ni wadhaifu. Lakini mpenzi mtazamaji, ningependa kukusia kwamba kila wakati tuwe hodari, tuwe na ushujaa wa hili neno la Mungu. Hata wakati mwingine tunapokuwa chini, tuzidi kusema Mungu atutie nguvu, na tumuombe Mungu ili kwamba Mungu ataweza kututia nguvu kama vile alivyotia mtumishi wake Yoshua na wale ambao walikuwa pamoja naye, na akawatia nguvu mpaka wakafika katika nchi ya ahadi. Mungu anataka tuwe na nguvu, tukijua ya kwamba hata yale magumu, kwa sababu yale magumu yatatupata, lakini Mungu atakuwa pamoja nasi na atatuongoza katika magumu yote ambayo tunayopitia. Zile shida ambazo tunakumbana nazo tukiwa hapa ulimwenguni kama wanadamu, Mungu yuko tayari kutusaidia. Mungu anakuwa tayari kututia neema. Mungu anakuwa tayari kutusaidia hata kuweza kupigana na maadui wetu, kwa sababu ndiye atutiaye nguvu. Nguvu si zetu. Tunahitaji tu kumwomba Mungu na tumwambie, "Ee Mungu, nakuomba ili ukatutie nguvu," kwa sababu sisi tukiwa peke yetu hatuwezi, tukiwa bila nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi, tukiwa kama wanadamu tunapigana na nguvu zetu za kimwili hatutaweza, lakini tukipigana na nguvu za kiroho hizo zitatuwezesha kuweza kuenda mbele. Hivyo basi, ningependa kukusihi mpenzi mtazamaji, tusiongope, bali tuwe hodari, tuwe mashujaa, na kwa yale mambo ambayo tunakumbana nayo Tuweze kuata hata zile changamoto tuko nazo. Tumwombe Mungu, tumwambie Mungu hatuwezi, sisi ni wanadamu, hatuwezi. Tusaidie katika maisha haya, tusaidie katika ugumu huu, tusaidie katika kueneza hata injili yako kwa watu wako, kwa magumu na kwa mazito, ili kwa tukaweze kuona ukiwa Mungu. Hivyo basi Bwana atulinde na atuongoze na atufunze kama wanadamu kuweza kuhimili yale magumu ambayo tunakutana nayo. Na Mungu anatuona kama shujaa. Wakati unapojiona kama mlegevu, Mungu anakuona kama shujaa. Jitie nguvu, kwa sababu Mungu yu tayari kukutia nguvu. Nguvu si zako, kwa sababu ukitegemea nguvu zako utaweza. Ukitegemea nguvu zako utaenda mbali, bali ukitegemea nguvu za Mwenyezi Mungu, ukitegemea nguvu zake Mwenyezi Mungu utaenda mbali, utaona nguvu za Mwenyezi Mungu zikitendeka ndani ya maisha yako, na utaweza kuona ule utukufu wake Mwenyezi Mungu na yale malengo na yale mambo ambayo Mungu anataka kuyatenda katika maisha yako yakaweza kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie na tunafuata ya maandiko na tukiyazingatia tutaweza kuona manufaa yake. Tuwe hodari, tusiogope. Sije sisi tusituliamriwa na Mungu tuwe hodari na haya tuyachukue kama yetu, na tumwambie Mungu tunahitaji ushujaa, tunahitaji hizo nguvu tuweze kuendelea mbele, sababu bila hizo nguvu za Roho Mtakatifu hatutaweza. Tumuombe Mungu, tumwambie Mungu tunahitaji nguvu zako, hata yale magumu ambayo tuko nayo tumuombe Mungu atupatie hodari na tuwapatie nguvu na ushujaa. Hata wakati tunaomba tunaishi katika maisha ambayo hayafai, tumuombe Mungu, tumwambie ee Mungu, sisi hatuwezi, bila wewe sisi hatuwezi. Na tukimuomba Mungu na tukimwambia Mungu tunahitaji nguvu zako, yeye yu tayari kututia nguvu, yu tayari kutupatia neema zake, yu tayari kutupatia kile ambacho tumemuomba, kwa sababu ni Mungu mwenye upendo na rehema zake zote ziko juu yetu. Na Mungu alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asanti ni kwa ajili ya wiki nzima ambayo Bwana Mfalme umeniongoza pamoja na mtazamaji wetu, na ukatuongoza katika neno lako, tukaweza kulipokea neno lako kulingana na vile ulivyotaka. Bwana, ninakuomba ukatusaidie na ukatulinde, na kama tumekutenda dhambi Bwana, tunaomba msamaha wako, tunaomba rehema zako zikaweze kuwa juu yetu na ukatuongoza kwa mambo yote, kwa sababu wewe ni Bwana uishie milele. Ninaomba Bwana ni kwa ajili ya watu wako, ili kwamba ukawabariki na wanapojiandaa kwenda kanisani. Ninaomba Bwana Mfalme ukawasaidie na ukawalinde, ukawapatia hodari wa kuweza kuendelea na neno lako, tukaweza kuona nguvu zako katika watu wako, tukushukuru na kusema asante. Bariki runinga hii na bariki washikandau wote na wafanyikazi wote wa Undugu, ili kwamba Bwana Mfalme tukazidi kuendeleza injili yako kulingana na mapenzi yako. Bwana tusaidie na utulinde na utuongoze, na Bwana Mfalme ukatulinde kwa hali na mali. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Yesu kwa sababu unatusaidia. Asante Yesu kwa sababu wewe ndiye Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana zidi kuwa pamoja nasi, na zidi kutuongoza kwa mambo yote. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Bwana tulinde na Bwana tuongoze, na hadi wakati mtakapokutana tena papa hapa. Uwe na wakati mwema na uzidi kubarikiwa na vipindi vyote vyetu kutoka Undugu TV. Amina, amina, na neno litaendelea.
Tusiongope mbali tuwe hodari kama vile mtumishi wa Mwenyezi Mungu Joshua. Tusiongope, tusimame imara. Haijalishi shetani ataweza kututafuta kwa njia gani. Haijalishi ni nini ambalo umeweza kuona ni ngumu mbele zako kwa muda mgani. Mwenyezi Mungu anjali ni miaka, ni miezi, ni wiki ama ni kwa masiku, haijalishi. Lakini Mungu ukiendelea na kumtumainia, ukiendelea na kujitoa kabisa na usimame imara, utaweza kuyashinda yote na utaweza kuibuka ukiwa mshindi kama vile mtumishi wa Mwenyezi Mungu Joshua. Tusimame imara na tuwe hodari na tutaweza kushinda jambo lolote lile, maana tukiendelea na kumwamini Mwenyezi Mungu hakuna lile ambalo linaweza Kumshinda. Unapojiandaa kwenda kanisani, ninakutakia siku njema, ibada njema. Mungu akutangulie, Mungu akubariki ukiwa katika nyumba yake, na Mungu akukumbuke na akuonee mema yake. Hiyo wiki yote tumekuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva, ambapo ninamshukuru maana kuweza kuchoka ni kwa sababu yetu. Amekuwa ni wa baraka kwetu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu. Mwenyezi Mungu na kubariki Pastor, pia nawe mtazamaji wetu umekuwa pamoja nasi hiyo wiki yote, nawe Mungu na akubariki. Mungu na akuonee mema yake na Mungu akaweze kukukumbuka. Mimi nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikaweze kukutosha. Shalom.